Jumla ya wazee 10 kutoka baraza la wazee wa jamii ya Waluo kutoka mji wa Kisumu walifunga safari hadi kusini mwa taifa la Sudan kwenye kile walichokitaja kama ziara ya kutafuta asili na usuli wa kule jamii hiyo inakotoka. Na baada ya kukutana na mwenyeji wao Rais Salva Kiir, wazee hao hawakusita kuzuru kaburi la mkombozi na mtetezi wa jamii ya Sudan Kusini mwenda zake John Mabior Garang. Na baada ya kutoa heshima zao za mwisho, hisia nzito zisingeweza kuepukika pale wazee hao walipokuwa wakiandika majina yao kwenye kitabu cha kutoa pole. Kwa taadhima ya wazee hao, kongamano maalum liliandaliwa kwa heshima yao na kuhusishwa watawala wa nyadhifa mbalimbali kwenye mji wa Bentiu, huku jamii za Wanailoti wakitakiwa kuzika tofauti zao na badala yake kukoteza umuhimu wa kuungana na ushirikiano kati ya jamii hizo. Na masimulizi ya kukosekana kuhusu jinsi jamii hiyo ilivyosambaratika na kuenea katika maeneo mbalimbali ya bara Afrika kutoka kiini chake cha Bahr el Ghazal.
The Luo is a nationality in Kenya and have their kith and kin among us here in southern Sudan. They left southern Sudan a long time, and their coming today to southern Sudan is a reverse journey to their own roots.
Wazee hao wamesema kuwa kuna mengi ya kujifunza kati ya mataifa haya mawili yanayoingiliana kimila na kiutamaduni. Mkutano huu umejiri wakati ambapo taifa la Sudan linajiandaa kwa uchaguzi mkuu wa Februari mwaka 2010 na kura ya maoni ya mwaka 2011. Ahmed Darwesh, KTN Leo.